Kigoma nao tupo Rukoma, au sio? Rukoma na vitongoji vyake. Hii inasababishwa na nguvu kubwa kabisa ya JJ Entertainment ambayo inatuongoza, tunavimba mpaka saizi tupo Kigoma kama saizi tumerelax, au sio? Lakini anayetuongoza katika shughuli zote ni YAMUNGU mwenyewe ambaye anasukuma gurudumu hili. Behind the camera yupo Bechu, mtu mkali sana, au sio? Ya, pia tuna crew nzima ya madancers, tuna director Yusuf, pia tuna bidada ambaye ni video vixen anaitwa Shadia. Pia tuna crew nzima ya Sandy ambaye ina management yake pamoja na director. Pia tusimsahau bidada ambaye anatuimbia nyimbo za asili, tuache kidogo madawa kulevya, vijana tuache kuvuta zile harakati, anaitwa Tulivundwe, au sio? Nipo na YAMUNGU, tutapiga naye story mbili tatu kujua Rukoma amekuja kufanya nini hasa na mambo mengi ambaye ameyaleta ni yapi, ujue kutusafirisha watu kutoka Damba kwa huku. Kuna jambo kubwa. Watanzania tuwe karibu na Tono TV Online kushuhudia matukio yote ambayo yatakujia live kupitia channel yetu. Bwana YAMUNGU, mambo vipi?
I say fresh kwema.
Kwema kabisa kaka. Sasa tupo Rukoma nao, tumetoka Kasulu.
Yeah.
Unazungumziaje sasa tetemeko hili la Kigoma juu ya ujio wako?
Na kwanza kabisa kiukweli niko happy sana na nina furaha kubwa sana sana kwa sababu pamoja na kwamba sijakutana na raia pamoja na mashabiki zangu, lakini kwa nje tu nimeona mwitikio pamoja na kwamba nilichungulia tu kidogo nikapewa fursa na uongozi. Kwa hiyo niko happy na nafurahi sana na nimeona mwitikio mkubwa. Kwa hiyo kikubwa tu wajiandae kwa mapokezi makubwa hiyo tarehe 1 ya mwezi wa 12 kwa sababu itakuwa ni kitu cha tofauti sana na wajipange sana kwa ajili ya show.
Okay, kama mlivyosikia tarehe 1 ya mwezi wa 12 wakazi wa Rukoma ya mjipange kwa ajili ya show babu kubwa ambayo itafanyika wapi na wapi?
Itafanyika pale Mpamba shule ya msingi.
Ya itafanyika Mpamba shule ya msingi. Bwana YAMUNGU, tupige story mbili tatu. Tuanzie kwa Tulivundwe Achu, wai ukamchagua
Tulivundwe kwanza ni msanii ambaye miongoni mwa wasanii wa kike ambaye yupo tofauti sana, kwa sababu mara nyingi unakuta wasanii wa kike wana tabia ya kujitenga sana na hawapendani wao kama wao. Kwa hiyo toka mimi nimekutana na Tulivundwe ni mtu wa tofauti sana. Kwa hiyo nilimuona kwamba ni msanii ambaye tunaweza tukashirikiana naye katika baadhi ya vitu, na alijitolea mwenyewe kunipa company na kunipa support kuweza kunisindikiza katika show hii pia.
hivi? Okay, samahani. Hivi anayechagua wasanii wa kwenda naye kwenye msafara ni wewe au ni management?
Inategemea, inaweza kuwa mimi na inategemea inaweza kuwa uongozi kwa
Tujibu basi swali moja tu. Yaani aliyechagua hii show nzima ya Kigoma ni nani?
Okay, ilikuwa ni jukumu la management lakini iliniachia mimi niweze kuchagua.
Vipi bro, mbona kuna tetesi tunasikia kwamba wewe umechagua, yani umedonoa wale washikaji zako, hujafanya ile chaguzi ambayo unajua kabisa wangekuja watu Kigoma wangeua.
Hiyo haiko hivyo kwa sababu unajua kila mtu anakuwa ana maneno yake tofauti, lakini kila msanii ambaye anajua kabisa kwamba ninafahamiana na YAMUNGU, ana taarifa zangu na nilimpa taarifa, kwa kila mmoja anatambua hivyo. Kwa kuna wengine walikuja kushtuka baada ya kuona tumepost ile cover ndio wakajua kwamba kumbe YAMUNGU alikuwa yuko serious anakwenda Rukoma, lakini mimi kile kitu hakikuwa kwamba labda nimekurupuka. Unajua kwamba siwezi nikaongelea Rukoma kwamba hapa ni nyumbani kwetu tayari. Kwa hiyo nilifanya kitu ambacho kiko serious, pamoja na kwamba kuna baadhi ambao niliwashirikisha. Miongoni alianza kunijibu kwamba tunakwenda wote alikuwa ni Tulivundwe. Wa pili akawa ni Sandi. Kwa hiyo ikawa onekana kwamba hao ndio watu ambao nilikuwa nipo nao close. Kwa hiyo miongoni waliokuwa wamependekeza kwamba watakuja, sawa, na nategemea kwamba muda wote wanaweza kufika hapa Rukoma.
Yeah. Matangazo yako yote yanapatikana live kupitia Tono TV Online. Kuna wadau mbalimbali na watu wengine mbalimbali. Pia sasa YAMUNGU, wewe kama wewe unawaambiaje sasa ukichana na watu wa Kigoma tu? Kwa sababu nimesikia project yenu itatembea mikoa mingi zaidi. Mikoa mingine unawaambia kitu gani?
Yeah. Mikoa mingine kwa kweli na nachowaambia tu kwamba wajipange, kwa sababu hii haitokuwa ya hapa hapa Rukoma ama haitokuwa kwamba imeishia hapa Kigoma, kwa sababu nataka kuona kwamba kikubwa nilichokuwa nimeplan kwamba nije tu kwanza kusalimia nyumbani, after hapo sasa tutaanza mkoa mmoja baada ya mwingine, kwa sababu ni kitu ambacho tumekiplan kwa muda mrefu na tulikuwa tumewekea bajeti yake. Kwa mikoa mingine pia wajipange, kwa sababu nimeplan kufanya show ya tofauti ambayo ni ya kuacha historia kila sehemu, haijawahi kufanyika sehemu yoyote wala hakuna msanii yote amewahi kuifanya. Kwa watu wategemee vibe la pekee yake sana.
Ala.
Yeah.
Okay, kama tulivyomsikia watu wategemee vibe la kipekee sana ambaye hajaifanya mtu mwingine. Da, I say. Yote utayaona live kupitia Tono TV. Kikubwa tu usisahau kusubscribe pale chini. Bwana, jua kwenu wangapi?
Naam.
Kwenu wewe ni wangapi? Yaani katika familia wanne, lakini sio wa mwisho.
Mimi ni wanne.
Kwa nini sasa inaonekana wewe ni kama wa mwisho, mtoto yule anayelelewa kimayai mayai bro?
Sio wa mwisho. Hapana, iko hivyo. Unajua kwamba mimi nimekuwa nipo sana close na kila mtu, kaka zangu,
Bwana, tunawashukuru sana, usisahau tu kusubscribe Tono TV. Labda jamani, mpe tu naye aseme lake la mwisho ili watu wa Rukoma na maeneo ya jirani waweze kujua.
Ebani, watu wangu wa Rukoma, niko hapa mjini kwetu, hapa ndo nyumbani. Soon nitaonekana, nitakuja kufanya mambo makubwa hapa mtaani. Kuna set ipo tu gym. Kwa hiyo tegemeeni mambo makubwa, ila nilishaingia hapa mjini kwetu. Nimekuja pamoja na timu nzima ya Tono TV, TV kubwa, TV yako pendwa ambayo ulikuwa unaniona kupitia matangazo yote na ulikuwa unaisikia Tono TV. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 Tono TV atakuwa ipo live na matukio yote yatakuwa ipo live. So watu mjipange, tegemeeni mambo makubwa. Nimetegemea sana ushirikiano wenu na ninategemea sana kampani yenu katika show. So asanteni sana, nawapenda sana kijana wenu Kanchu. Kikubwa tu usisahau kunifollow kwenye Instagram yangu natumia YAMUNGU TZ, Twitter pia natumia YAMUNGU TZ. Pia usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube natumia YAMUNGU ili uendelee kupokea update zangu mwaka 2019. Nawapenda sana Rukoma, tukutane tarehe 1 mwezi wa 12. Kanchu.
Kama tulivyomsikia Mungu amemaliza kwa kusema ya kwake. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, matangazo yote, show zote zinaruka live kupitia Tono TV Online.
Ya kibabe.
Kikubwa support yako na juhudi zako na kuweka MB. Kwa wale tano bora wa kuangalia tutarushia bando zao.